Jibu ipo. Mahali Mungu yupo kuna jibu. Na kwa sababu jibu ipo, mwambie Mungu, nifungue macho nione. Wakati mwingi tunatafuta suluhisho mbali, kumbe majibu yako karibu na sisi. Na ndipo tuna sababu ya kumwambia Mungu, nifungue macho niweze kuona. Mungu akikufungua macho utaona baraka. Ukifunguliwa macho itakusaidia kutulia. Ukifunguliwa macho itakusaidia kutembea bila woga. Ukifunguliwa macho itakusaidia kutenda kwa bidii. Hivi mwambie Mungu, nifungue macho, ninataka nione, ninataka kuona wema wako. Unajua lengo la shetani ni kutupofusha ili tusione wema wa Mungu. Wakati mwingi atatuonyesha mambo ambayo hatuna, lakini tunasahau kuona mambo ambayo tulio nayo. Ukitaka kuishi maisha ya furaha na amani, jua kutambua wema wa Mungu. Jua kusema asante. Jua kushukuru. Hivi mwambie Mungu, nifungue macho, nijue wapi, nijue nini ya kufanya, namna gani kufanya na wakati gani kufanya. Ukijua nini ya kufanya, wakati gani kufanya, itakusaidia. Mwambie Mungu, unapoamka mwambie Mungu, tembea nami. Na unahitaji Mungu akuongoze, akuwezeshe, akufunze. Na siri ya kufunzwa ni kunyenyekea, ni kusikiliza, ni kuwa na hamu, natamani sana kumjua Mungu. Kuna wakati mwingi tunatamani kupata vitu, ndiyo, lakini Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yataongezwa kwenu. Mathayo 6:33, Mathayo 6:33. Ndiyo tuna sababu ya kumtafuta Mungu. Jibu ipo, ambia Mungu akufungue macho. Akikufungua macho utatulia. Akikufungua macho utatembea bila woga. Akikufungua macho utatenda makubwa. Akikufungua macho utaweza kuamua na kuona makubwa yake. Acha Mungu akufungue macho, nawe iwe ombi lako. Baba, nifungue macho, usije ukapotea, ukapotoshwa, ukapoteza. Mungu akufungue macho ili uwajue ni watu gani utashirikiana nao. Mungu akufungue macho kutambua ni njia gani utaifuata. Mungu akufungue macho kujua ni uamuzi gani utauchukua. Mungu akikufungua macho utakuwa na nguvu. Na akikufungua macho yako utaamua vizuri, kwa sababu utaona na utaweza kuamua vizuri. Mwambie Mungu, nifungue macho. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa vitabu You Have a Bright Future, Men Are Crying and I Want the Best for My Child. Mungu akulinde, akufanikishe. Kumbuka wewe ni wa maana.